Kaka Haji alikuwa anaruka na mtoto wa shangazi yake. Anataka nini? Anataka kaka Haji akafungwe miaka 30.
Hiyo ni mbaya.
Mapenzi yakiisha, jamani, wadogo zangu, yaacheni yaishe. Wanamsingizia kweli kabisa, wanamsingizia kakaangu, wamuache.
Kwa maana sio
Zailisa naye pia kaolewa ndoa za kutosha, kwa hiyo walikutana
ambassador wa makampuni kama matano ama sita kama sikosei.
na ndio anavalishwa bure.
What happening?
Malizia.
What happened? Ndio anavalishwa bure. What happening ashindwe kumhudumia mtoto wake na kumpeleka yeye mwenyewe shule mpaka Haji Manara ahusike hapo.
Wajua kupata hela ni jambo jingine na kuhudumia familia yako pia ni jambo jingine, vitu viwili tofauti.
Mhm.
Kuna mtu mwingine hapati pesa hizo, lakini anaihudumia familia yake, anajibanabana, anajikusanya kusanya, anahudumia mtoto wake.
Sahihi.
Mm.
Mimi kati ya makosa ambayo nayaona Zailisa ameyafanya na ni mabaya kweli kweli, ni kuwasomba ndugu zake wawe wanaenda kuishi na yeye nyumbani kwa kaka Haji.
Mm. Mm. Hiyo ni mbaya.
Mzigo wa familia ya Zailisa inasemekana ukawa mzigo wa kaka Haji. Ni mtihani mkubwa, na ndio maana leo hii anatuandikia pale Instagram yeye mwenyewe kwa mikono yake kwamba kaka Haji alikuwa anaruka na mtoto wa shangazi yake mwenye umri wa
Mwenye umri wa miaka chini ya 18.
miaka chini, mwenye umri wa miaka 17.
17.
This is very bad. Anataka nini? Anataka kaka Haji akafungwe miaka 30. Zailisa yeye sio wa kwanza kuolewa na wala sio wa kwanza kuachwa. Chuki gani anaitengeneza kwa Haji Manara? Hii sio sawa. Hii sio sawa kabisa. Wewe nani alikwambia ukusanye ndugu zako wapeleke kwa Haji Manara? Majukumu yote umpe kaka Haji na basi, sisi tuna uhakika gani? Kwa nini anamchafua kwa staili hiyo?
Sawa.
Sio sawa. Huku ni kumchafua na kumpeleka kwenye matatizo kaka wa watu. Wote tunajua mwanaume akijihusisha na kimapenzi na mtoto mwenye chini ya umri wa miaka 18, miaka 30 jela. Kwa hiyo anataka kakaji akafungwe.
Koko oh, dama
Kwa hiyo anataka kakaji afungwe jela. Sio sawa.
Hiyo ni mbaya.
Mapenzi yakiisha, jamani, wadogo zangu, yaacheni yaishe.
Sawa.
Mbona Ruby kaachana vizuri tu na Haji Manara?
Na hajaongea kitu mpaka leo.
Yuko wapi Queen Masanja? Kaachana vizuri tu na Dr. Mwaka. Queen alilia kidogo akanyamaza, akafuta machozi, sasa hivi anafanya kazi zake.
Mm.
Mapenzi yakiisha, malizaneni vizuri. Mimi walinichukua wakaninadi kwa matusi makubwa na kunidhalilisha. Leo hii nimewasamehe.
Sawa sawa.
Ikitokea imetokea hitilafu, jamani, songeni mbele, acheni kuwatafutia watu matatizo. Leo hii kaka Haji Manara akafungwa miaka 30 jela, jamani, kuna nini?
Tulipewa ahadi ya watoto watano.
Asimchafue bwana.
Ni watano walikuwa au sita?
sita wa sita sita.
Watoto watano. Tulipewa ahadi ya watoto watano na Zailisa alisema, ilikuwa juzi kwenye Kitchen Party Gala kama sikosei, aliojiwa akaulizwa akasema nataka nimzalie Haji watoto watano.
Wamefanyaje? Aha.
Ahadi imeyeyuka sasa hivi.
Au alitudanganya kwenye hilo wakati anajua moyoni mwake kuna nini kinaendelea
Kuna nini kinaendelea?
Siku ile bado alikuwa hajapata habari kwa hizi ambazo yeye anazilalamikia
za huyo binti.
Za kutembea na miaka 10 na okay.
za huyo binti. Anasikia huyo binti mzuri mashallah, nzuri lakini mkubwa.
Na kamwili ila alikuwa anajua kupika. Huyo kupika alikuwa anajua.
Alikuwa anajua lakini mkubwa, hana miaka 17.
Eh, ah.
Asimuingize kaka watu kwenye matatizo.
Basi ndio maana labda Haji ameandika kwamba mnanisingizia kwenye huyo binti mdogo.
Subiri kwanza.
Wanamsingizia kweli kabisa, wanamsingizia kakaangu, wamuache.
Kwa maana sio mdogo kama anavyosema Zai.
Sio mdogo, na hata hivyo hakuna uhakika wa kwamba alikuwa na mahusiano naye.
Si amesema wana ushahidi na miamala yote wanayo.
Amedai kwamba alikuwa anamtumia pesa akiwa shule.
Sasa kwani ukipewa hela ndio una uhusiano na mtu?
Na
Sasa
Na driver anahusika pia kumpeleka sehemu tofauti tofauti.
na kwa nini huyo pesa kwa nini huyo mtoto atumiwe pesa na kaka Haji shule? Baba yake na huyo mtoto yuko wapi?
sawa.
Yaani kilichokuwa kinafanyika ni kwamba mdogo wangu Zailisa aliyachukua majukumu yote ya familia yake akampelekea kaka Haji.
Akampelekea
This is no sense.
hiyo kwa wanaume kidogo hapo natetea,
Jamani. Mbaya sana hii.
lazima ibilisi apite.
Sio sawa.
Ukipenda huu wapenda na boga.
Ni sawa ukipenda huwa penda na boga, lakini Too much is harmful.
Sasa kuna neno alizungumza Juma Lokole, kuna safari huo ulikuwa neno nakutana juu kwa Juma, Slipway yuko wapi?
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Maimartha nafikiri ulikuwa unazijua hizi. Ni kwa kipindi gani hichi cha Ramadhani au kipindi gani?
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio. Wajua kaka Haji ni mkubwa, yule binti mtu mzima, lolote linaweza likatokea, lakini kilichopo ni kwamba damu zinachemka.
Ah, ah. Na damu zinachemka.
Kilichopo ni kwamba uthibitisho hakuna, na hata basi kuna miamala dereva kasema na kadhalika.
Mm. Mm.
Jamani, atakuwa mtoto kautaka mwenyewe jamani.
Si ndio? Na vitu kama hivyo
Kwani yeye mtoto
Usikute Haji
vinakera wazee.
hajui eh?
Manara akaacha huyu akaoa huyu. Mule mule.
Haiwezekani, haiwezekani. Zai mkali sana. Zai mkali sana.
Ah, Zai mzuri kuliko huyo.
Yaani Zai ana kipengele upishi.
Kipengele ni upishi labda.
Ndio, kiukweli.
Sawa sawa.
In package unasema kwamba Damai kwamba aliyeivunja ndoa ni Zailisa.
Zai mwenyewe ndo kavunja ndoa yake. Na ndivyo ilivyo.
Okay. Sawa sawa.
Mwanamke ukiamua kuihendo ndoa yako, unaihendo.
Mm. Sawa sawa.
Mnakaa miaka dahali. Na ukiamua kuivunja, unaivunja.
Sawa. Hii itakuwa ni kama sikosei ndoa ya kwanza, ya pili, ya tatu, kama ya nne hivi Haji Manara au tano kama nitakuwa sikosei, na takriban zote zinakuja hadharani na zinavunjikia Instagram hivyo hivyo kama wanaanzaga kupendana.
Hivyo hivyo, ndio, ndio.
Ushauri wako Maimartha kwa kako Haji Manara kwenye haya masuala, uoaji wake mwingine labda utakaofuata, maana tunaamini miezi kadhaa yani tunaamini hilo Haji Manara uwezo anao, inshallah akaongeza.
Ataoa.
Ushauri kwa huyu kakako kwenye hili swala.
Kwanza kwa kaka Haji ameoa ndoa za kutosha, na Zailisa naye pia kaolewa ndoa za kutosha, kwa hiyo walikutana.
Okay.
Dabi.
Dabi, kwa ushauri wangu kaka Haji kwanza aelekeze macho kwa watoto wake.
Sawa sawa.
Watoto ni muhimu zaidi ya kila kitu. Aelekeze macho kwa watoto wake. Alafu pia kingine aangalie, najua kuoa lazima, na habari nilizonazo naoa tena.
Hivi karibuni.
Inshallah.
Muda hautoshi
Shughuli
Na Maimartha,
kabisa.
tunayo na tunatamba
Kijana
nadhani mimi niulize maswali mawili hapo tuondoke
nayo.
ndio.
kwenye mada,
Tumalize kwa dakika hii.
Ndio, ndio.
tumedadisi sana. Kumeonekana pia vyungu bwana mvunguni kwenye kitanda.
Ndio.
Mambo ni mengi sana. Mambo ya kishirikina pia yanahusika kwenye hili jambo.
Ndio, ndio. Ndio.
Utakuwa umeona hili pia.
Ndio. Ndio, ndio.
Pengine lolote lile.
Hatudadavulie lolote tu alisema.
Kuna mahali nilizungumza mpaka Zailisa anakuwa na Manara. Tayari alikuwa anampenda.
Okay.
Nadhani mbali ya kumpenda kuna matarajio alikuwa nayo, na ndio maana leo hii vinakuta viungu, na si viungu tu, inasemekana hirizi
Picha.
Kweli.
zimekutwa,
Vitu vinapumua kabisa.
Picha, picha.
picha zimekutwa, na ni kweli kabisa. Kwa hiyo huenda labda alikuwa anatafuta jinsi ya kumprotect.
Mda huu anahamisha vitu.
Unajua kila mtu na imani yake.
Ni kweli, ni kweli.
Wengine maji ya baraka, wengine watamka saa 9 usiku wasali, wengine watakimbilia kwa waganga. Kwa hiyo kila mtu ana jinsi ambavyo yeye Zailisa aliona hivyo inafaa.
Okay,
Kwa hiyo
Maana kaka Haji alikuwa amefunikwa.
na ikumbukwe pia alipotoka ni kwa Dulla Makabila na hajifichagi Dula kwenye masuala haya.
usiulize.
Kwa maana Haji alikuwa anafunikwa funikwa hivi asione.
Inawezekana.
Niliona kila sehemu porini vile.
Inawezekana. Unaambiwa imekutwa chupa ndani na picha ya kakaaji imefunikwa.
We,
Hatari, imeandikwa maandishi ya Qurani, mambo ni
hatari.
Wino mwekundu wa blue.
mazito. Watajua wenyewe, lakini habari
Bado najiuliza.
Jamani, hili sitaki niliingize sana, tuliguse sana, lakini ni jambo muhimu nalo pia.
ndio hiyo. Ndio, ndio. Ndio.
Zailisa amezungumza kuhusu Haji kumtaka mtoto wa ndugu yake huyo mwenye miaka 17, lakini pia Haji ana watoto tunafahamu wote.
Ndio.
Lakini pia masuala ya nguvu za kiume yakahusishwa bwana. Sasa huyu mtu
Na hata Zailisa nakumbuka alilizungumzia pia.
Amelizungumza hilo.
Wewe kakaji yuko kamili bwana. Acheni masiala jamani.
Okay.
Mwacheni kakaangu bwana, yuko kamili bwana.
Sasa kwenye hili Zailisa
Jogoo anawika.
Wajua niliona mahali siku hizi kila mwanamke akiachana na mwanaume wake utasikia jamani huyu bwana hana nguvu za kiume na nini.
Aliposti yeye ya.
No, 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 no. Tusiwakosee nidhamu hawa wanaume. Wanaume ni watu wa kuheshimiwa kama ambavyo wanawake tunapenda kuheshimiwa.
Sawa sawa.
Na unapoachana na mwanaume sio lazima umchafue.
Sawa sawa.
Haji ni kaka ambaye mkamilifu.
Kabisa.
Unaweza ukajiuliza sasa wewe Mai umejuaje? Utajuaje? Labda nahadithiwa. Sasa mi kama yule ni kaka yangu nitaacha kuwa na mawifi bwana.
Stori zinatoka za ndani.
Waifu lazima wakuaje.
Mi tangu nimejua na kaka Haji leo. Kama angekuwa na kasoro kwa mimi nilivyo, ningewaletea mwenyewe habari ya kaka yangu.
Sasa
Usingetuficha kwenye hilo.
Lakini hana kasoro.
kwenye hilo sasa imetudanganya
Shibabi kabisa. Na nawatangazia leo kaka Haji anaoa tena
Mimi
hivi karibuni.
hivi karibuni.
harusi tunayo na tunatamba nayo.
Inshallah.
Haya, sasa tukihama pia kwenye historia ya Haji Manara na Zailisa, bado kuna kesi ya Jux ambaye sasa hivi Nigeria naye kuna mambo yake heka heka za harusi.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Tumepata taarifa za kwamba kuna swala la kupandikiza ili kupata mtoto kati yake na mke wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa sijajua Madam Maimartha wewe unayajua yapi kwenye hili?
Ndio. Ndio. Habari ya Jux na mke wake tangu kitambo, tangu sherehe ya kwanza. Jux na Priscilla walipendana, walikutana airport fulani hivi, maeneo fulani hivi. Walipendana, wakaelewana bila kushurutishwa na mtu yoyote, na kuamua kwamba wapandikize ujauzito.
Sasa wenyewe
Yaani kwamba vinatolewa vyombo kwa Jux, vinawekwa kwa Priscilla. Jambo ambalo sio la kushtusha. Waliridhia na jambo hilo limefanyika, na Priscilla ameconceive, na tangu sherehe ya kwanza Priscilla alikuwa mjamzito.
Okay.
Kwa hiyo hivi ambavyo wanaendelea mwendelezo, bado Priscilla ni mjamzito.
Okay. Sasa.
Na naomba kwa nafasi hii jamani, tumtakie kila laheri Jux na Priscilla kwenye kutarajia mtoto wao.
Watu wamezungumza mengi pia kwenye hilo.
Sasa.
Wengine wanasema inakuwaje wapandikize, kwa maana Jux hana uwezo wa kufanya chochote kitu, na ndio maana hata kwa Vanessa ilishindikana.
Yaani kwa nini asitumie natural effort?
Wao sasa sio mimi. Njia ya kawaida.
Labda alikuwa na haraka.
Okay.
Labda alikuwa na haraka. Maanake unaweza ukatafsiri pakubwa kumbe ni padogo. Labda alikuwa na haraka kwa sababu hana mahusiano ya muda mrefu sana na Priscilla. Mimi naamini labda alikuwa na haraka.
Sasa.
Lakini vyombo, narudia tena, vyombo vimetoka kwa mdogo wangu Jux, vimepelekwa kwa Priscilla.
Jux. Sasa.
So all the best kwa
Hawa ambao wanaosema anamaliza sana fedha watakuwa wanamuonea wivu labda.
Kwa kipindi hiki cha harusi anamaliza fedha, japo kipindi hicho hichi tukumbuke kwamba mchango kuelekea harusi ya Jux ni milioni 5. Kwa hiyo atakuwa anamaliza, lakini kuna pesa atakuwa anaingiza. Kwa hiyo milioni 5, milioni 5.
Juma kasema milioni 10 pamoja na nauli.
Take it from me.
Ila Juma mnafiki.
Usimwambie hivyo mwenzio.
Mnafiki. Ni kakaangu lakini nimemwambia ukweli.
Usimwambie hivyo mwenzio.
Tuambia milioni 10 nimefukuzwa, lakini silikuwa naenda kwa kupelekwa na mtu, nilikuwa naenda kwa kutumia pesa yangu mwenyewe, na nauli ni milioni 10 kutoka hapa mpaka Nigeria, na pia vitu vingine na michango na kila kitu.
Labda wanaume wana kima chao na wanawake wana kima chao, lakini mimi ninavyojua kutoka kwenye group la sherehe ni milioni 5, na
Okay. Hapo sawa.
Sasa.
hiyo milioni 5 wameigawanya kwenye package tofauti tofauti.
Okay.
Kwenye hiyo milioni 5 mtakwenda, mtarudi, malazi, na kuna mtu maalum wa makeup atakuja kuwapaka makeup hapo mtakapofikia.
Okay.
Kwa hiyo kwenye mgawanyo wa milioni 5 unakwenda hivyo.
Sasa. Aha.
Yes.
Zailisa aliposti alisema ataenda siku kadhaa kabla ya jana kuposti jambo lake. Kwa hii heka heka sasa huo mshiko atakuwa nao kweli kuchangia kwenda huko?
Anaweza akaenda, yuko na Ana Collection. Ana Collection sio mtu mdogo rafiki yangu yule, smart sana.
Sio mchezo mchezo.
Huwezi jua, anaweza akaenda. Lakini kuna jambo naweza nikamuasa Zailisa kuhusiana na mahusiano.
Kwa mahusiano kwa sasa Zailisa angetulia kidogo.
Okay.
Anaonekana sio mwanamke ambaye mtulivu kwenye ndoa. Unajua kuwa mwanamke kwanza lazima uwe mstahimilivu, uende levo na mtu ambaye upo naye na kadhalika. Ndio.
Yeah.
Sawa sawa.
Ndio.
Damai, tumezungumza mengi bwana, lakini leo sisi hatukuachi bwana.
Ndio.
Ndugu yetu Harmonize amefanya interview juzi, akazungumza mengi sana.
Ndio.
Lakini moja ya jambo kubwa alilolizungumza ni maisha yake na Kajala.
Ndio.
Na akasema kwamba endapo Kajala ataolewa na hata kama hataolewa, lakini atakuja kufanya kitu kikubwa tena kwenye maisha ya Kajala.
Ya Kajala.
Bado analihitaji penzi Harmonize.
Wale watu wawili sio mchezo. Nyota inawaka.
Sahihi.
Tanzania inasimama. Hapa Kajala, hapa Harmonize. Anarudi upya kabisa Harmonize. Na nadhani hilo Harmonize amelielewa, amelipokea na yupo tayari kwa ajili ya hilo. Na ndio maana amekuwa akichombeza chombeza. Lakini sasa wakati anachombeza chombeza anatakiwa akumbuke kwamba Paula yuko pale. Paula yuko pale, anamzuia kabisa mama yake mambo hayo. Na tuliona kwa vitendo, tukaona kwa ushahidi kabisa. Kwa hiyo hilo lazima alijue Harmonize.
Kigingi Paula.
Watu walitegemea lile kumbatio, baada ya pale mambo mengi yangeendelea.
Hata mimi nilitarajia hivyo, lakini hakuna kilichoendelea.
Paula.
Imagine, hakuna kilichoendelea. Na hata kama basi ni zaidi ya salamu na mengineo mengineo hivyo, hakuna kilichoendelea. Unajua mimi nina watoto. Kuna vitu ambavyo naweza nikakatazwa na watu baki nikasikia, lakini nikapuuzia. Akiniambia mwanangu, nakuwa msikivu zaidi. Kwa hiyo ninarudia tena, Harmonize anatakiwa ajue kabisa kwamba yupo Paula anayemzuia mama yake kuwa na mahusiano ya karibu naye. Na unaweza ukasema sio vizuri, lakini Paula ana siri kubwa. Wewe ukisikia historia kwa nini Paula anafanya hivyo, wewe unaambiwa mtu wa kwanza kumfahamu Harmonize na kumweka karibu alikuwa ni Paula. Kwa hiyo Kajala kajuana na Harmonize, akimkuta Harmonize yuko na Paula.
Sawa sawa.
Sasa naomba niishie hapo kwenye D3
Ishia.
Tayari, tayari.
Wataelewa.
inshallah.
Kuna swala la ndoa bwana Paula na Mario.
Mario mambo ya kubadilisha dini.
Waoane tu kwa kweli, mimi nawapenda sana watoto wangu wale, Omari na Paula nawapenda sana.
Limefika wapi kwa jinsi unavyoona?
Mipango ipo, mikakati ipo, lakini mwisho wa siku lazima taratibu zifanyike. Kwa hiyo naamini Mario yuko kwenye michakato ya kujua aanze wapi, aishie wapi. Na mimi namuomba Mario, fanya sasa, usisubiri sana baadaye. Fanya sasa.
Sawa sawa.
Unajua Paula amezaa lakini bado binti mrembo sana.
Sahihi.
Hajaharibika tumboni, ni kifuani, yani bado kitoto changu kiko vizuri. Kwa hiyo lolote lisije likatokea. Lolote lisije likatokea.
Eh, watu wachelewa kupandia dau.
Kuja matajiri wapo hapa. Umenielewa. Kwa hiyo fanya hima, fanya hima, fanya hima Mario.
Sana.
Sawa sawa.
Sawa.
Basi labda la kumalizia bwana, chochote kama nasaha ya haya yanayoendelea.
Tuwe na nidhamu, tuheshimiane, mkubwa muheshimu mdogo, mdogo muheshimu mkubwa, na ifike mahali jamani, mtuheshimu pia na sisi wanahabari. Matusi, matusi, vihoja, vioja, jamani visiwepo. Wenzenu sisi tupo kazini.
Mganga wa Dulla Makabila sio tapeli.
Mganga Dulla Makabila sio tapeli. Na nakwenda kuonana na Dulla Makabila jamani, inshallah. Very soon nitawaambia nini ambacho tumepanga na mdogo wangu Dulla Makabila.
Bwana bwana.
Yeah, sawa.
Lazima tuzungumze.
Mwisho wa siku barua ya Haji ulikuwa unaiona kwenye mitandao tu, lakini wewe pia tulikusikia bwana ukitaka nawe fidia zako.
Ndio.
Vipi utaendelea? Sababu ushahidi umetolewa na moja ya sosi.
Jambo langu mimi bado lipo kwenye taratibu, haswa jeshi la polisi. Mara kadhaa amekuwa akipigiwa, anapokea, anaomba udhuru, anapokea.
Lakini hivi, ila mimi napenda kufuata taratibu, lakini napenda niwakumbushe kwamba yeye kaka Haji ndo alinilazimisha mimi kufanya hivyo. Yaani niliona kwa nini yeye anafanya hivi ilhali yeye ndo kanikosea mimi pakubwa. Embe ngoja basi na mimi nipige hatua moja hii. Lakini mwisho wa siku lazima tuweke ujamaa. Lazima ni muheshimu na yeye aniheshimu, na kuna vitendo ambavyo ananifanyia naona kabisa anajutia. Sasa kwa umri wangu sio lazima niambiwe samahani. Kuna vitendo nitaona tu, utaona hapa kweli. Kwa hiyo jamii nzuri ni jamii yenye amani na upendo.
Yeah. Mimi nimalize hapa la mwisho la amani. Umesema leo una kikao na Dulla Makabila bwana. Endapo atakueleza kwamba yuko tayari kufunga ndoa na Zailisa, utakubaliana na wazo lake?
Hapana, sitakubaliana na wazo lake. Mfano Dula niambie, sasa hivi nataka nimuoe Zailisa. Atanisamehe, sitakubaliana na wazo lake. Kwa sababu kwanza Zailisa anaonekana ni mwanamke ambaye hatulii. Alianza kuolewa, ikawa bahati mbaya. Si msimangi, ndo hali halisi. Kaolewa tena kwa kakaaji, tunamuona kabisa yeye ndo kavunja ndoa yake kwa mikono miwili. Kwa hiyo kurudi kwa Dula, labda kama Dula anataka aboreshe muziki wake, nitamsupport. Lakini kama anataka kujenga familia, nitamwambia tafadhali amwache tu dada wa watu akavae nguo za Ana Collection, apige picha.
Shukrani sana wewe.
Karibuni sana wadogo zangu. Karibu.